Fainali ya kombe la shirikisho ambayo ilikutanisha kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union ambayo ilichezwa jijini Arusha ilitamatika kwa Yanga kutoa kombe la shirikisho kwa kuicharaza timu ya Coastal Union katika mikwaju ya penalti. Mchambuzi wa soka pamoja na mtangazaji wa EFM Oscar Oscar alipata bahati ya kuchambua mchezo huo kwa jumbe mbalimbali zenye utani wa hapa na pale. Oscar Oscar alianza kwa kuandika, mnavyomchukia Mayele unaweza kudhani aliwahi kutetema nyuma ya bukta zenu. Lakini Oscar Oscar hakuishia hapo, aliendelea na ujumbe ambao unasomeka hivi: baada ya kumchangia mfungaji bora wa ligi ambaye pia ni mpole, na wakumbusha tu kuwa hata mfungaji bora wa FA ni mzawa ambaye pia ni Sop. Lakini Oscar Oscar kuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi. Tunakumbuka kwamba Diarra alifungwa magoli matatu. Yeye ameandika hivi: hivi bwana Harris anatuonaje kutuambia kuna mdaka mishale pale langoni? Lakini Oscar Oscar kuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: hata Juma Mgunda is our owner, kocha ndio muda wetu wa mchongo, tumchangie kumpa motisha. Lakini hakuishia hapo, Oscar Oscar akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: mnaonaje kama logo ya Yanga iongezwe kwenye bendera ya taifa? Hizo ndo nukuu za Oscar Oscar akichambua mchezo kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union ambapo Yanga waliibuka na ushindi kwa kutoa kombe la shirikisho la Azam. Hatimaye timu ya Yanga imefanikiwa kutoa makombe matatu: ngao ya jamii, ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho la Azam. Na Oscar Oscar ndivyo alivyochambua. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.